Sniper. AJ Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, real MC? Ha ha. Breaking up now. Pissed up. I'll at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi, nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi.
Mmerudi tena eh? Abdul, Michael, yaani mmerudi nyie hamsikii, si ndio?
Jambo kubwa hasa ambalo limetuleta hapa kwa mara ya pili, hakuna lingine zaidi ya lile.
Tunaporudi mara nyingi nyingi, ujue tunahitaji ukweli wa mdogo, na wewe ndo mtu pekee ambaye tunakutegemea.
Afu Abdul ulifanya umekuwa sana. Unajua ni jeuri sana wewe.
Shida yetu ni moja, nataka tufahamu kuhusu yule mtoto. Imekuwaje mpaka kaingia kwenye familia yetu? Ametoka wapi? Ukweli mnaujua kabisa. Kwa nini mnatuficha?
Mbona jambo dogo tu sana, imefanya kama imekuwa vita. Tueleze ukweli kuhusu hilo jambo. Yaani hali inatunyima sana usingizi.
Na kabla ya kuongea haya, naomba kwanza mniaminishe. Maana nitakachokiongea hapa ninakiuka sheria. Hii ni siri nzito sana. Mimi na dada yangu.
Eh, ndio hiyo.
Na nilimwahidi sitamwambia mtu yoyote tena. Zaidi ya mimi na yeye ndio tunafahamu hili jambo. Kwa kuwa mmetaka kujua kweli, mimi nitawaambia. Lakini naomba kitu hichi kimoja tu. Msije mkamwambia mtu yeyote yule habari hii. Na najua atajua tu, kwa sababu hakuna anayejua zaidi yangu. Endapo atasikia nje, atajua ni mimi tu. Dada yangu ambaye ni mama yenu yule mtoto hakumzaa kutoka katika tumbo lake. Mimi mwenyewe ilinipa wakati mgumu sana. Wakati kwa mara ya kwanza nimekwenda kumtembelea, nikamkuta yule mtoto akiwa mdogo amembeba. Na ikiwa hajawahi kuniambia hata siku moja kwamba yeye ni mjamzito. Nikamuuliza, dada yangu, huyu mtoto ambaye umembeba umemtoa wapi? Ni wa jirani au? Kwa mara ya kwanza na yeye alinificha. Aliniambia kwamba yule ni mtoto wake. Ila tu amenifanyia surprise, hakuwahi kuniambia akiwa mjamzito. Nilimbembeleza sana lakini hakuniambia ukweli. Nikaondoka. Nikakaa kwa muda mwingine nikarudi tena. Maana sikuwa namuelewa hata kidogo. Akaamua kuniambia ukweli kwamba yule mtoto hakumzaa kutoka katika tumbo lake, bali yule mtoto alimuokota. Mtoto ambaye alikuwa ametupwa, kwa hiyo hamfahamu hata mama yake aliyemtupa. Na kwa kuwa nyinyi kama mnavyojua mpo wawili tu wa kiume na yule mtoto ni wa kike, akafurahi sana alipookota mtoto yule wa kike. Kwa mapenzi yote akaamua kumlea awe kama mtoto wake. Lakini aliniahidi kwamba endapo mama yake atokea kumhitaji mtoto wake, basi yuko tayari kumpa. Yule ni ndugu yenu, lakini sio wa damu.
Sasa mdogo, kwa nini mliamua kutuficha? Muda wote tunazungushana, tunasumbuana. Kwa nini mliamua kutuficha? Kuna siri gani ambayo ilikuwa imefichika hapa katikati?
Kila jambo na wakati wake. Nafikiri huu labda ni wakati sahihi wa nyinyi kulijua hili. Na waombeni mtoto wangu, iwe siri.
Na mdogo, tunashukuru sana kwa kutuambia ukweli kuhusu jambo hili. Maana ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwetu. Tulikuwa hatujui yule mtoto ametokea wapi.
Mimi nikutoe tu wasiwasi katika hili swala. Yaani wewe ondoa wasiwasi kabisa, kwa sababu umeshaamua kutuambia. Yaani mimi na blaza yangu ugomvi umekwisha. Ugomvi hutasikia wala hutakuja kuona tena tumekuja hapa nyumbani kwako kukwambia tena swala hili. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Ngoja sisi turudi nyumbani. Lakini tunashukuru sana kutuambia na kujua kweli. Sawa, sisi ngoja tuende mdogo. Haya, tukutakia jioni njema.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Karibuni tena. Sawa.
Naitwa CRUZZIE PERFECT, ni mmiliki halali wa CRUZZIE PERFECT Film. Ni moja ya kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya film, music video, matangazo na vitu vyote ambavyo vinahusiana na visual. Sasa hivi tupo na tamthilia ya Levania ambayo inaruka kwenye akaunti yangu ya YouTube ya CRUZZIE PERFECT Film.
Mama, mbona kina kaka Mike wanapenda kunisumbua sana?
Wanakusumbua?
Ndio.
Wanakusumbua nini?
Mimi kwa siku nimekutana nao, wananiambia kuhusu ule mtoto ule. Oh. Tuambie mtoto katoka wapi?
Mimi mwenyewe kila siku wanakuja hapa, maswali ndio hayo hayo. Unailia nini?
Wamenifukuza.
Nani amekufukuza?
Na kaka.
Huyu Michael na Abdul? Kwa nini?
Sijui.
Achana nao. Wewe kazi yako wavuta bange. Bange zinawasumbua. Si unajua Michael na mwenzake Abdul tabia zao. Chochoroni kutwa bange. Hebu shika wewe kwanza. Nyamaza mwanangu. Wewe si mdogo wa mwisho. Kwa nini usikutake jamani? Nyamaza, wanakupenda bwana. Si mabange zao tu, umesikia? Ah, nyamaza mwanangu. Sawa eh? Mama yupo nyumbani? Sasa je, unafikiri mama yako angekuwa amekufukuza? Asingeweza kufukuza. Na nyamaza mwanangu, sawa eh? Pole.
Sasa mama, kwa nini unafanya hivyo?
Mimi siwaelewi wale, itakuwa ni bange. Nimesikia wanavuta sana bange wale watu. Wanavuta bange sana tangu wamaliza shule. Hawana kazi ya kufanya kuvuta bange. Na utalala hapa hapa. Kesho asubuhi utaamka mapema utaenda shule, umesikia? Na ukirudi huku huku. Sawa eh? Ah, nyamaza.
Kwa mama kamia hapa.
Eh, kwani upende amia hapa? Hem, muache bwana. Nyamaza sawa mtoto mzuri.
Haya, mshi.
Haya.
Ujambo mama?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, habari za nyumbani?
Nzuri.
Kumbe unaitwa nani mama?
Levania.
Levania, jina zuri. Aise, naona umejitanda na ushungi kabisa mama. Na huku sikioni nini? Ah, umetoboa nataka kuvaa heleni mama? Ah, vizuri sana mama. Aise, vipi shuleni? Shule unaenda?
Eh.
Ah, unaendelea vizuri tu. Baba unamfahamu?
Eh, namuona tu kwenye picha.
Anaitwa nani? Unamwona tu kwenye picha. Anaitwa nani jina lake?
Habibu Osman.
Habibu Osman. Na mama?
Sharifa.
Anaitwa Sharifa. Haya, karibu sana mama. Jisikie kama uko kwa Bwana Habibu, mimi ni baba yako mdogo. Karibu sana mama. Jisikie huru tu.
Wewe nzuri. Sio poa. Nasema wewe mwanangu wewe una akili. Yaani masomo 10 napata 2. Ah. Sijui bwana, kila mtu na bwana wewe mwenyewe upendi hisabati bwana. Unajua kama mwalimu mpendi nasema utaulipenda kamwe.
Levania, mbona sasa hivi rafiki yetu na mawazo sana?
Wewe acha.
Alafu Levania, mbona sasa hivi kama sikuelewelewi? Wewe si uko kichwa cha darasa, mbona sasa hivi unashika max?
Mawazo yani. Kazangu amenifukuza nyumbani.
Nini ambacho amekufukuzia nyumbani?
Kwani sijakuhadisia wewe?
Wewe sana Levania.
Pole rafiki yetu.
Saizi dada.
Salama, chakula kiko mezani pale.
Nani ale? Kuna mtoto ana akili uko shuleni na nisome mpaka basi.
Kula kwanza ndio maana unafeli.
HA Records. Ha ha. Yo, what up, boy Mamba? It's time to blow. What up, Real MC? Ha ha. Breaking up now. Pissed up. Holla at you, boy. Yo, Yo, jizoeshe na hali ngumu ukiwa unataka ishi vizuri. Maskini wa kimawazo ndo mzazi wa kiburi. Nazunguka kama duara mfukoni, hali sio nzuri. Mi ndo masikini maiti najua adhabu ya kaburi. Shuka ambayo hilali wezi jua na kuguni. Maskini upo kichwani na utajiri kitabuni. Rumba lisha nogo swazi sojabu kusha sabuni. Maisha kila kiatokea nazidi nitolea mbavuni. Mama bado anatabika japo achoki kubuni. Dada lishadanganyika kwa maisha ya uzunguni. Dinga napokwenda rest naona nipunguze huni. Akili nayo ada kuna mbaya wangu ni hali duni.
Uongo na uchukia, ila sometimes unaniokoa. Jua maisha ni mahesabu, uzidisha ulichotoa. Kivipi nife maji kiwa maji yana oxygen? Mitaa imepinda kushinda mgongo wa Volkswagen. Twende. Ikiwa kasia imekatika na mtumbwi imetoboka, mvuvi usingoje meli, pambana uweze kuokoka. Kiakili tuko sawa, ila makopo tunokota, maana pesa sio maji, kila mtu aweze chota. Elimu ya bongo comedy ilo ya burudani, wa maskini kisa ada na.